Kusababisha uharibifu wa mali na vifo vya zaidi ya watu 10, mtazamaji. Na sasa tunaelekea kwa mwenzangu kwa njia ya simu Brian Mushiri akiwa katika barabara ya Mombasa. Brian Mushiri, tueleze hali ilivyo.
Shukran sana Nuru, ukiwa upande wa studio. Ni siku tu ambayo tunazidi kufuatilia maandamano haya ambayo yameitishwa na kiongozi wa upinzani ama muungano wa upinzani wa Azimio la Umoja One Kenya, wakisema kwamba hawakubaliani na mambo kadhaa ambayo serikali hii ya Rais William Ruto inazidi kufanya, ikiwemo mambo kuhusu ushuru, upigaji kura. Lakini kufikia sasa tunazunguka zunguka tu katika jimbo hili la Nairobi. Kama unavyoona katika picha zako sasa hivi ni barabara kuu ya Mombasa Road. Utakumbuka wiki iliyopita tulishuhudia kisanga eneo la pale Mlolongo, maeneo ya Expressway, barabara ambayo ilijengwa kufikia mwisho wa mwaka uliopita. Kwa sasa tuko katika kishukio ama njia ya kuingia na Eastern Bypass kutoka upande wa Mombasa Road. Maafisa wa polisi wamekita kambi katika maeneo mbalimbali katika barabara hii kuu. Kutoka ofisi zetu hapo Nation Center, maafisa wa polisi hawako wengi sana katikati mwa jiji la Nairobi. Hautaona maafisa wa polisi ambao wamevaa sare rasmi za polisi, lakini hapa na pale utapata maafisa wawili watatu ambao kiukweli tutasema kwamba ni maafisa wa polisi, lakini hawana sare za polisi. Tunawaita kwa kizungu wale maafisa wa polisi ambao wako plain clothes, hawana sare za polisi. Ni wengi sana katikati mwa jiji la Nairobi, lakini katika barabara hii kuu ya Mombasa Road ni maafisa wa polisi ambao tumeona tu kidogo kidogo katika mizunguko ya Haile Selassie. Ukija mbele katika eneo la Imara Daima pia tumeona maafisa wa polisi wamekita kambi hapo tu kuimarisha usalama katika barabara hii kuu. Sasa unavyoona hapa tuko eneo la Kabana, ni eneo ambalo mara mingi ama mara kwa mara katika barabara hii kuna msongamano wa watu, magari ya kuabiriwa yako mengi sana, abiria kutoka maeneo mbalimbali, wa Kenya kutoka pande mbalimbali za nchi hii na jiji hili wanazidi kufanya biashara zao, lakini kama unavyoona hali ni hii. Wengi wamesalia nyumbani, hatujaona watu wengi. Barabara unavyoiona sasa, hii ni Mombasa Road, iko safi kabisa, hamna magari, pengine ni wawili watatu tu ambao wanaelekea maeneo tofauti tofauti. Tunapoelekea sasa ni eneo la kuingia JKIA, uwanja wa ndege wa JKIA, ambapo pia wakati huu unapata mida hii ya saa 5:30, saa 6, watu ni wengi sana wanaoelekea katika uwanja wa ndege. Lakini Nuru, kama unavyoona hali ni kama hii. Kama mpiga picha wangu anaweza akatuangazia pale katika kishukio cha expressway cha JKIA, pia ni eneo ambalo mara kwa mara unatarajia magari ambayo kuna msongamano mwingi wa magari, lakini kwa sasa hamna, mambo ni matulivu na unavyoona. Nuru, kwa sasa baada ya dakika kidogo tutakuwa tumefika eneo lile lingine la Mlolongo ambalo tuliona kulikuwa na msukasuko wiki iliyopita, lakini tunaelezwa kwa sasa usalama umekita kambi, umekita mizizi. Maafisa wa polisi wako pale, wameshika doria na wanazidi kueneza ama kuendeleza hali ya utulivu katika eneo hilo, Nuru.
Naam, shukran sana Brian Mushiri akiwa kule katika barabara ya Mombasa. Umeona hali ilivyo katika barabara hiyo, kuna utulivu, sio kama.